Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Usiku wa kuamkia hii leo, Irani ilishambulia katika kituo kimoja cha mafuta pale katika nchi ya Falme ya Kiarabu yani UAE, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli duniani. Katika kipindi hiki vita vimesitishwa, inawezekanaje Irani ashambulie kituo cha mafuta? Sasa balaa limekuja. Seneta wa chama cha Republican aitwaye Lindsey Graham amemuhimiza Rais Donald Trump kuanzisha mashambulizi haraka dhidi ya Iran. Na nukuu maneno ya kwake seneta, shambulizi lenye nguvu, chungu na fupi dhidi ya Iran linatakiwa kufanywa baada ya Iran kushambulia meli katika mlango bahari wa Hormuz na kurusha makombora na ndege zisizo na rubani katika nchi ya UAE, anasema Graham. Aidha, Seneta Graham amemwambia Alexander Wald wa The Wall Street Journal kwamba Irani ikikiuka makubaliano yake ya kusitisha mapigano na Marekani, akisema mashambulizi hayo dhidi ya UAE yanatoa uhalali wa kupigwa Irani vikali ili kupunguza zaidi uwezo wake na kuingilia uhuru wa nchi nyingine pamoja na kusababisha uharibifu katika eneo hilo. Na nukuu, vitendo vya leo haviendani na utawala unaotaka suluhisho la kidiplomasia, alisema Graham. Aliongezea hivyo. Maana yake ya kwamba huyu senator anachokitaka ya kwamba kutokana na kitendo kile ambacho Iran amekifanya siku ya jana. Unajua Iran jana kapiga meli za Marekani, lakini pia Iran jana kapiga pale UAE, kitu ambacho seneta amechukia kweli kweli. Inawezekanaje Iran aamue kufanya anachokitaka yeye? Amekuwa ni nani? Lakini ikumbuke tu ya kwamba Iran alifanya hivyo katika meli ya Marekani, aliwaonya kabisa kuwa wasisogee katika eneo la mlango bahari wa Hormuz. Wakati wa rais wa Marekani Trump alisema kwamba ataipitisha meli yake hapo kwa ajili ya kusindikiza meli zingine, kitu ambacho Irani hawakukubaliana nacho. Wakaamua kuishambulia meli ya Marekani kwa makombora mawili makubwa. Meli hiyo iliharibika na ikakimbia. Sasa Irani usiku tena wakapiga pale katika kiwanda katika Falme za Kiarabu UAE, na penyewe kumeleta mzozo. Hapo ndipo ambapo balaa linaanza. Trump bado yupo kimya, hajazungumza. Akizungumza atasema nini? Tutafahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama kusubscribe tu.